Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji unaopenda runinga ya KBC Channel 1, tunapokutana tena kwenye kipindi unachokienzi, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Ni kipindi ambacho, mpenzi mtazamaji, kinakufundisha wewe unayetuangalia kwa sasa, unayetutazama kwa sasa, lugha adinasi ya Kiswahili. Kila mtu anajivunia na kilicho chake. Leo hii ukienda Ujerumani, hata Wajerumani hawatumii Kiingereza, lakini wanatumia Kijerumani. Leo hii ukigusa jiji la Catalunya ama Real Madrid ama jiji la Madrid ama hata la Barcelona, kinachotumika ni Kihispania ama Kispanyola. Leo hii mpenzi mtazamaji, ukienda mataifa yanayofungamana na Uarabuni, lugha wanayotumia ni Kiarabu. Na sisi hapa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki tunakienzi, kukikuza na kukipenda Kiswahili. Mimi binafsi naipenda sana lugha ya Kiswahili, hata palipo na wazungu, hata palipo na Waarabu itabidi watafute vidude vya kutafsiria, kwa sababu nitatumia lugha hiyo hiyo ya Kiswahili. Ni kipindi, mtazamaji, cha kipekee katika runinga za taifa letu la Kenya, ambapo kinawapatia wanafunzi fursa ya kuonyesha, je, wamekomaa kukienzi Kiswahili? Je, wamekomaa katika matumizi ya lugha, sarufi, herufi, na je, wale yale wanayofundishwa darasani wanayanakili vyema? Ndiposa mtazamaji, kipindi hiki tukakileta kwa ajili yako. Na hii leo Jumapili, kwa mara nyingine tena tuko katika shule ya The Komarock ambao ni shule ya upili, mtazamaji, ina wanafunzi mchanganyiko, wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume. Ni shule ya kutwa, mtazamaji, ni shule ambayo wengi wanaikumbuka vizuri sana. Ilianzishwa mnamo mwaka wa 1989 ikijulikana kama shule ya upili ya Kayole, na mwanzilishi wa shule hii aliwahi kuwa mbunge wakati mmoja wa eneo hili, mwenda zake David Mwenje. Wengi wanamtambua sana, alikuwa na kiara fulani hapa katikati. Mungu amweke mahali roho yake alipojichagulia. Kumbuka mtazamaji, mnamo mwaka wa 2010 shule hii ikabadilishwa ikaitwa The Komarock. Kwa nini The Komarock? Kwa sababu eneo tulilo ni Komarock na kuna wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ambapo wako katika shule hii. Kumbuka ni shule ambayo ina jumla ya wanafunzi 1350. Zaidi ya yote wapo walimu takriban 50, na uzuri ni kwamba walimu wa Kiswahili wapo saba katika shule hii. Kongole. Karibu mtazamaji, kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Mimi ni miongoni tu mwa marubani wa sanaa ya Kiswahili. Ndege hii iko tisti kabisa. Mimi ni rubani, sio Che David, lakini Rashid Momkondo.
Barabara kabisa Rashid, siku zote Mswahili anakuambia tandika jamvi tutabaradi. Hapa ndipo tunaanguka, kisha tuweze kuhakikisha kwamba toka Meru hadi Nakuru wanatazama, toka Garissa hadi Mombasa tupo ndani. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, mwanzo wa ngoma kuweza kudunda. Tunapoendelea kukutabaradisha ama kukuburudisha, kumbuka mpenzi mtazamaji, unakaa pamoja nasi kwenye safari hii ukijua kwamba ni mchakato unaoelimisha ambao unampa mwanafunzi nafasi ya kukuza kipaji chake kwa mujibu wa CBC na CBE. Je, mfumo huu wa ama mtaala huu wa umilisi umewapa wanafunzi nafasi ya gani? Kutoka kwetu KBC tunakupatia nafasi ya kurekodi vipindi vyako kupitia talanta yako. Studio Mashinani tupo zaidi kule Mombasa, tupo Nairobi Lang'ata na maeneo ya Komarock pia tupo nyumbani. Hapa kumbuka, Komarock ndipo maskani ya talanta. Komarock, Komarock wanaitwa Komaa. Ushasikia sauti zao, wamekomaa na hapo wapo ulingoni, toka nyumbani na hadi jukwani. Je, wapo tayari kutupa vipaji vyao? Hakuna haja tuandikie mate wakati wino upo. Jina langu ni Mathias Momanyi, usipime.
Bila shaka mtazamaji, ni kipindi ambacho vile vile pia kuna majaji na mahakimu, lakini majaji wetu hawafungi mtu wala kulipa mtu faini. Lakini kwanza mtazamaji, fursa hii ni ya kipekee ambapo kila tunapokwenda shule huwa tuna jaji wetu ambaye tunakuja naye kutoka shirika, lakini pia tunapeana fursa kwa walimu wa Kiswahili. Na leo hii mtazamaji, wanasema siku zote hakuna kama mama. Kama sio mwanamke, hata mimi na Momanyi tusingekuwa hapa. Kwa hiyo mama, heshima kubwa. Leo hii jaji wetu wa kwanza ni miongoni mwa walimu kutoka shule hii ya The Komarock. Mwalimu, fursa ni yako.
Na Mwalimu Victoria, mwalimu wa Kiswahili shule ya Mseto Komarock.
Mhadhiri wa chuo kikuu cha Laikipia na vile vile pia mtaalam wa maswala ya mawasiliano. Zaidi ya yote Pale maskani yangu ya Redio Taifa mimi wanamtumia kama mchanganuzi wa maswala ya kisiasa. Anaitwa ndugu Henry Mijeleo, mwana wa Indindi, ukipenda muite Chuma cha Sanaa. Karibu Chuma.
Asante sana ndugu Rashid. Nafurahi kuwa katika sanaa kwa leo na nawaomba wanafunzi mfurahie kipindi. Alivyosema ninaitwa Henry Indindi au Mjileo mwana wa Indindi, na ninafurahi kuwa katika sanaa. Tuendelee kutabaradi pamoja.
Mswahili anasema mbalamwezi haianiki nguo, na kama itaanikwa basi siku zote haikauki, badala yake itapauka. Hii sanaa ya Kiswahili inalea sana. Hii si shule ya kwanza wala si shule ya mwisho. Tunakupa fursa pia kujiunga nasi tunapoanza kipindi. Tazama mbashara kwenye KBC Channel 1, YouTube channel KBC Sanaa ya Kiswahili, vile vile kwenye vipindi vyetu vya sanaa katika YouTube channel yetu KBC Channel 1. Kumbuka hapa ni nyumbani. Napiga saluti nikiondoka, mwenzangu Rashid Mwamkondo atakusafirisha toka mwanzo hadi tamati. Kumbuka lakini mwanzo wa ngoma ni lele, mwanzo wa ngoma ni kipaji. Rashid.
Bila shaka mtazamaji, lakini kwa sasa tupate wimbo wa taifa letu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Karibu kwenye awali, kipindi ndo kwanza kinaanza. Kumbuka ni Sanaa ya Kiswahili, ni kipindi ambacho kina sehemu nne kuu, mtazamaji. Sehemu yetu ya kwanza ni kipaji changu, sehemu ya pili bunge la mwanafunzi chemsha bongo, sehemu ya tatu ni uchambuzi wa vitabu na fasihi, kisha sehemu ya nne ni densi. Lakini kwa sasa mtazamaji, je, wanafunzi hawa wa shule ya upili ya The Komarock wametuandalia nini katika sehemu yetu ya kwanza ya vipaji? Mtazamaji, kwa nini kwa mara nyingine tena tuandike na mate ilhali wino upo? Naarifiwa kwamba kuna vitanza ndimi, kuna mafoka, kuna mashairi na kuna nyimbo mbalimbali. Letu ni jicho tu, tutazame.
Umepamba anga lote kwa nyota zako, tukichunguza uumbaji twafarijika. Umeweka ndani yetu tamaa ya umilele, tuwe na shangwe. Twafurahia uumbaji na kazi ya kuhubiri paradiso ijayo. Upendo wako Yehova ni hazina ya milele, wewe ni shangwe yetu, shangwe ya milele.
Naitwa Aaron na nimewachorea picha ya mazingira masafi, mweke mazingira kwa usafi.
Majina ni Geoffrey Njuguna, kidato cha nne, na nimewachorea hapa Tupac Shakur na hapa mwanafilamu wa Uingereza.
Kwa mpendwa mama, ni kijana wako tena kama shujaa. Leo nataka kusema mbili tatu, kwa hivyo nisikize. Mama, hata kama nilizaliwa Nairobi, sikatai lugha ya kwanza kushika ilikuwa ni ya mama. Nakumbuka wakati nilikuwa nalia, ukanibeba kwenye mgongo, nikaona watu wakikwenda. Lakini mama, malezi yake ilikuwa kali hata kushinda ya bima ya kampuni, kushinda hadi ya Linda Mama. Ulinzi yako ilikuwa imeshika hata kushinda kampuni ya ulinzi ya G4S. Na wakati kazi yangu ya ziada ilikuwa inanilemea, ulikuwa unanisaidia kama Chat GPT. Mama, niliwaahidi mkiwa na baba kuwa nitatia bidii shuleni kama mwanafunzi shupavu. Najua hakuna venye unaweza tia tabasamu ukisikia kijana wako alipata alama ya A kwenye mtihani. Nikicheki miaka iliyopita tuliishi kijeshi, asubuhi kuamkia chai cha kandaa na andazi ya KDF. Mama, hata kama hukupita mtihani, najivunia na wewe kwa sababu ulipita mtihani ya kunileta duniani. Ndio maana nakuheshimu. Mama, maisha ilikuwa vita. Hata kama majirani walikuwa wanaleta visirani vyao, kama mwanajeshi ulikuwa unanipigania. Ulinifunza kukuwa mwanaume kamili, ukanifunza kuwa mwaminifu. Ndio maana sikuwa nataka kukudanganya, juu sikuwa nataka kumalizia kama mwana mpotevu. Mama, vyakula vyako vilikuwa vitamu hata kushinda vya hoteli. Nashukuru kwa vile ulinilea, na hata vile life ilikuwa ngumu. Nashukuru sana kwa kuwa ulinilea bila pesa. Ulinifunza nidhamu, ndio maana mi hutii. Mungu akubariki mama.
Ni bure wabobokao, sishike maneno yao, kwani ni umbile lao, chuki na wivu ni wao. Kitu kipya ni chao, masilaha yako kwao, usiwache mbachao kwa mswala upitao. Sahibu hili ujue na kujulisha mwenzangu, uliponitenda wewe nilisubiria kwangu. Vipi leo una mawe na mapanga na marungu? Kigumba ni kwa nguruwe, kwa mwanadamu uchungu. Muda ukitaka kopa, wacha pupa lenye hamu, uwache kutapatapa, tulia utabasamu. Mja roho kukupapa, jambo lako halitimu. Kila aliye na pupa hadhiriki kula tamu. Unapokuwa tajiri, una wengi washtiri, inataka ufikiri, hesabu ikariri, uidhibiti hodari, toka pesa na johari. Mali bila daftari, hugibu bila habari. Kiumbe unaambiwa, kitunze chako kipaji, ufahamu ukijua, usiuharibu uji. Punguza kujishaua, maringo ni ufujaji. Mgema akisifiwa, tembo hulitia maji. Iwapo utajituza, ya wazazi kusikiza, heshima utaikuza na yako yote kufuza, kisha upate na jaza na baraka kufuliza. Kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Bure usijizuzue, sahibu kaa utue. Rafikio vipi awe, ila ana mwishowe. Lakini nduguyo mwenyewe ndiye mtu wako wewe. Mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe. Ikiwa mja wa haki, mcha Mungu kweli kweli, taabu haikufiki, toka ya hali na mali, na kila lililo na dhiki kwako huwa liko mbali. Wastara hasumbuki, wa moja havai mbili. Shukran.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. Ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie.
Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo.
Kuliko jana, kuliko jana,
Kuliko jana.
Yesu nipende leo kuliko jana. Sina kuomba Mungu uwasamehe, wangalijua jinsi unavyonipenda mimi wasingenisema. Na maadui wangu na waombea maisha marefu, wazidi kuona ukinibariki. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimkana Yesu mara tatu kabla jogoo kuwika. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia bila kusita.
Bwana ni kiongozi wangu, Tena ni mwongozi wangu, Ananipenda leo kuliko jana.
Amen. Amen.
Mkuu wa kata ya Mkata amekataa katakata kukata miti katika kata ya Mkata. Mkuu wa kata ya Mkata amekataa katakata kukata miti katika kata ya Mkata. Mkuu wa kata ya Mkata amekataa katakata kukata miti katika kata ya Mkata. La pili, katika kata ya Mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata kutupa takataka katika maeneo tambarare. Katika kata ya Mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata kutupa taka katika maeneo tambarare. Katika kata ya Mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata kutupa takataka katika eneo tambarare.
Kwa majina ni Dennis Duku kutoka kidato cha nne cha kati na nataka kuwaletea vitanzandimi. Ganga wa mhanga mwenye matanga anatangatanga Tanga. Ganga wa mhanga mwenye matanga anatangatanga Tanga. Ganga wa mhanga mwenye matanga anatangatanga Tanga. Ya pili ni mchuzi wa mchuzi wa juzi ajui mjusi wa jana. Mchuzi wa mchuzi wa juzi hajui mjuzi wa leo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1, kufikia hapo ndipo ninapoikata mikatale ya sehemu yetu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili. Nadhani siku zote mwenye macho haambiwi tazama. Umejionea mwenyewe jinsi wanafunzi walivyojaliwa vipaji mbalimbali, ikiwa ni uchoraji, wimbo, kufoka na vitanzandimi. Kipindi kinaendelea, mimi nitakuwa nachukua pumziko fupi tu, lakini mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa na sehemu yetu ya pili, Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Usipime, kumbuka hii ni Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoipenda KBC Channel 1.
Baba nawaza kwanza na kueleza nia yangu nimekaza, nifanyaje nifanikiwe? Mtoto na kueleza kwanza, acha kucheza. Mama akikueleza ndio mwanzo ufanisi. Ni utungo aliotunga babu yangu siku zote, akitueleza ili tufanikiwe lazima tuwe wa kwanza kusikiliza, lakini wa mwisho kuzungumza. Karibu katika Bunge la Mwanafunzi, maskani ya kusemezana, kuambizana, kujulishana, kisha tunagaragazana. Leo wanajadili wanafunzi mada, je, juhudi za kutunza mazingira ni toshelevu na tumeziafiki? Je, tumeweka juhudi tosha za kuyalinda mazingira? Upande wangu wa kushoto wapo wabunge, tusikilize sauti yao. Jina lako nani mbunge?
Kwa majina naitwa Michelle Gathigia, kidato cha nne Kusini.
Asante sana Michelle. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Sharon Wanja, kidato cha nne Baraka.
Asante sana mbunge Sharon.
Kwa majina ni Steven Wahogo, kidato cha tatu Kaskazini.
Asante sana mbunge Steve toka kaunti ya Meru. Ehe, upande huu?
Kwa majina ni Juma Win kutoka Shule ya upili ya Komarock, niko katika kidato cha nne.
Asante sana mbunge toka kaunti ya Nakuru.
Kwa majina ni Janet Atieno kutoka kidato cha nne Mashariki.
Asante sana Atieno toka kaunti ya Kisumu.
Kwa majina ni Megan Lenis, kidato cha nne Kusini.
Asante sana Meryl kutoka kaunti ya Kakamega. Tunaenda moja kwa moja katika mjadala. Je, juhudi tosha zimewekwa kuhakikisha kwamba mazingira haya yametunzwa? Mnasemaje wabunge?
Kuna juhudi tosha ya kuwa serikali imeweka kanuni za kuzingatia mazingira. Kwa mfano, mashirikiano ya nchi kama vile Ubelgiji, Uhispania na Marekani yameungana ili kuhakikisha kuwa mazingira yamesafishwa na kuwekwa vizuri.
Asante sana. Tumpige makofi huyu. Namuona mwenzake anakataa katakata, ulimi unamuuma, anasemaje?
Hakuna juhudi tosha katika kuzingatia mazingira kwa sababu sisi wenyewe binafsi tunatumika kwa kuchafua mazingira ambazo hakuna kanuni au sheria ambazo zimetiwa.
Ninakataa kwa sababu katika dunia ya sasa matumizi ya gari yana umuhimu mwingi. Gari hizi zinatumia mafuta kama vile petroli ambayo wakati ambapo inachomwa inaweza kutoa moshi. Moshi hii ikifuka inaenda hewani na kuharibu safu ya ozoni. Safu hii ina umuhimu kwa kuwa inakinga binadamu kutokana na miale mikali ya jua ambayo huleta saratani ya ngozi. Kwa hivyo hakuna juhudi tosha za kulinda mazingira.
Tupige makofi Sharon. Namuona mbunge hapa anakataa, anasema Atieno haiwezekani. Unasemaje Atieno?
Mi nasema kuwa serikali imeweka juhudi tosha kwa kuwa siku hizi utaona kwa mitandaoni, televisheni wanatangaza na kuhimiza watu waendelee kupanda mti na waendelee kulinda mazingira yao.
Mbunge Atieno anasema ni mchakato mzima, serikali kila mwaka ina sikukuu ya upanzi wa miche. Je, ni kweli kwamba tumeweza kuweka juhudi tosha kudhibiti mazingira? Unasemaje mbunge Steve?
Kataa katakata.
Kataa.
Kwa kuwa ambao wenye wameelimishwa hatuwaoni, ni wachache, hatuwaoni.
Waeleze, mbona tuwaoni?
Hatuoni kwa kuwa serikali inaelimisha wachache, baadhi ielimishe wengi wetu.
Oh, serikali inaelimisha wachache badala ya wengi wetu.
Na
Unasemaje mbunge? Naona Atieno unazungumzia nini kabla hujakumbisha mwenzako?
Kabla sijampea, naweza sema kuwa hata hapa shuleni serikali waliweza kuleta miti mingi hapa shuleni na tukapanda. Unaweza sema aje kuwa hatujafunzwa ama hatujaelimishwa watu wengi ili tukuze mazingira yetu?
Steve unasema vipi?
Mimi nasema nakataa pia kwa kuwa haujabeba huyo mche kampanda kwenyu, umepanda shuleni, umetunza mazingira ya shuleni, haujatunza ya kwenyu.
Steve huyu ana mambo kweli. Mpigie makofi tu. Unasemaje mama? Mbunge, unakubaliana na hawa wangwana? Eleza kinaga ubaga.
Kwa upande wangu, mie naweza sema katika mitaa ambayo watu wanaishi, kuna wananchi ambao wamewekwa upande wa usimamizi wa taka, ambao wao huzichukua taka wakati labda kila Jumamosi ili kupunguza uchafuzi wa mazingira.
Nina swali kwake.
Uliza swali Steve.
Taka hilo linatoka wapi?
Nikikupa jibu, taka hilo linatoka kwa watu kutumia vitu na kuvitupa pahali popote. Kwa hivyo serikali imeweka juhudi na watu wa kuzisafisha mazingira yetu kwa kuchukua hivyo taka na kupeleka pahali ambavyo panafaa kuwa.
Taka kweli hizo zina mambo, si hilo kweli. Naona Sharon anasema mdomo unamuwasha. Unasemaje Sharon? Kauli yako ni gani?
Mara mingi sana utapatana na taka hata hapa nje ya shule. Hiyo pia inaokotwa, inatupwa hapo.
Mwenzako ana wazo jipya. Unasemaje wazo jipya ni lipi?
Aya, si tangu tukuje huku hatujaona sheria yoyote imewekwa ya kuchukua taka hadi siku moja, sivyo? Kwa hivyo Sijaona sheria zote zimewekwa za kuadhibu hao watu wenye wanatupa takataka. So imekuwa mazoea kila siku kwa kutupa takataka. Hadi sasa hivi ukaenda nje utapata watu wanatupa takataka bila kanuni zote, hakuna sheria au kanuni wanaotimiza.
Ehe, mbunge, funga kazi tumalize. Unasemaje?
Unaposema kuhusu sheria au kanuni, kuna sheria ambazo serikali iliweka ya kuwa ukipatikana kama umekata mti, unaweza ozea jela kwa miaka 5 hivi.
Sheria zinazodhibiti suala la mazingira mnazifahamu, mtazamaji? Sheria zinazodhibiti swala la taka unasemaje? Hebu rejea katika kauli zako.
Viwanda vingi vimewekwa karibu na mito, sivyo? Zimewekwa karibu na mito, hivyo viwanda vinatupa kemikali kwenye mito zetu, zinaharibu mimea na wanyama wanaoishi mtoni. So imeleta adhara kubwa sana.
Nikimrejelea Wayne, amesema kuwa kuna sheria ya ukikata mti mmoja upande miwili. Nani anafuatilia sheria hiyo? Nani anajua kuwa umekata mti mmoja na umepanda miti miwili baadaye? Hakuna mtu ambaye atafuatilia. Utaambiwa ujue, lakini si watu wengi huwa wanafuatilia kupanda hiyo miti mbili wenye wamekata.
Asante sana mtazamaji, kumbuka panda ama kata mche mmoja ama kata mti mmoja upande miche miwili. Sheria hiyo ameuliza mbunge Sharon Wanja, je, imezingatiwa? Na kama ipo, wangapi wanaifuatilia? Nchi ya Kenya kupitia kwa amri na mwongozo wake Mheshimiwa Rais, tumeweka mkakati wa upanzi wa miti kila mwaka. Namna gani kila mmoja wetu amejizatiti na kujikusuru kuli hali kuhakikisha kuwa tunazingatia hili katika upanzi wa miche. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Nikirejea nitazungumzia swala la chemsha bongo, watafanya vipi, kisha tusikilize majaji wakitathmini swala hili. Usiondoke, hii ni KBC Channel 1. Asante sana mtazamaji, ilivyo kawaida kipindi cha sanaa ya Kiswahili kinapendeza kama nyama ya nyongeza, utamu wake sawa na halua kwenye magego. Sasa hivi tunaingia kwenye chemsha bongo moja kwa moja kwenye maswali. Swali la kwanza, Juma na Mutiso wanapenda kusaidiana. Juma na Mutiso wanapenda kusaidiana. Kabla hawajajibu hilo swali, wajitambulishe kwanza. Jina lako?
Kwa majina ni Peris Neema, kidato cha tatu Mashariki.
Barabara kabisa. Katikati pale.
Kwa majina ni Megan Lenis, kidato cha nne Kusini.
Jina lako una majina safi. Nawe?
Kwa majina ni Gracious Faith, kidato cha tatu Kaskazini.
Jina lako ni Faith bila shaka. Wewe jina lako nani?
Jina langu ni Claudia Achieng, kidato cha nne.
Asante sana Claudia. Upande ule wa katikati.
Jina langu ni Poshel Kashanda, kidato cha tatu kati.
Asante sana Poshel. Paza sauti tafadhali. Jina lako binti?
Jina langu ni Marian Maranja, kidato cha tatu.
Asante sana Maria. Moja kwa moja kwa maswali. Swali la kwanza, Juma na Mutiso wanapenda kusaidiana, na imetumikaje?
Juma na Mutiso wanapenda kusaidiana na kimetumika katika hicho sentensi kiunganishi kimeunganisha Juma na Mutiso.
Juma na Mutiso kiunganishi cha kuonyesha pamoja na sio? Makofi mpigie huyo. Swali la pili, alinunuliwa mbuzi na shangazi yake. Eleza maana zaidi ya moja ya sentensi hiyo.
Alinunuliwa mbuzi na shangazi yake. Maana ya kwanza ya mbuzi katika sentensi hiyo ni mbuzi kuashiria kifaa ambacho hutumiwa kukuna nazi, na maana ya pili kuashiria mbuzi mnyama.
Makofi mpigie. Geuza sentensi hii katika hali ya kutendewa. Muna na Musa njoo.
Muna na Musa waliitwa.
Sijatumia kitenzi ita, nimetumia kijineno njoo.
Muna na Musa walijiwa. Swali la tatu, nini maana ya vipasuo?
Haya ni maneno ambayo yanapotamkwa hutoa mdundo au sauti wa kupasuka wa sauti pa, pa, ta.
Mfano? Ehe. Ba. Safi. Haya basi, kando yako eleza maana ya sauti guna huku ukitolea mfano katika nomino.
Sauti guna ni sauti ambazo zinapotamkwa hutoa mrindimo wa nyuzi za sauti.
Ehe, mfano.
Pa,
Ehe. Nomino gani?
paka,
Paka. Ehe. Mpige makofi. Kitendawili. Kitendawili. Kitoa unaongeza.
shimo, shimo.
Tena piga makofi. Naona mwelekezi ananiambia sadaka. Swali jingine. Tunga sentensi yoyote ile ukizingatia kisifa.
Yeye ni mwerevu.
Ehe.
Kisifa.
Naam.
Yeye kisifa cha kuashiria.
Ehe. Haya. Kisifa ni kielezi. Rahisi tu. Kisifa si kivumishi sifa wala kina uhusiano na kivumishi. Kisifa ni kielezi. Nilitamani unitungie sentensi. Watoto walijitahidi sana katika mtihani wao. Sana ni kisifa. Swali la mapisi. Kuku utaga mayai. Ufanya nini kabla hajaangua kifaranga?
Anatamia.
Tena?
Anatamia.
Anatamia ama anaotamia, sio? Mpige makofi jamani. Baada ya kusikiliza mchango wa wanafunzi hawa na jitihada zao fika, tunaenda moja kwa moja kwa Jaji Henry Mjileo Ndindi, mhadhiri wa chuo kikuu. Mwalimu.
Shukran sana ndugu Momanyi, na tuwapigie wanafunzi hawa makofi kwa kujitahidi sana. Na namfurahia mwanafunzi ambaye alifanikiwa kueleza maana ya sauti guna, akasema ni zile zinazosababisha mrindimo. Unaweza kuwa mrindimo, mtitigo au msepetuko wa nyuzi sauti. Lakini mfano alioutoa naona alikwenda tena kwenye isoguna akatoa mfano wa pa badala ya ba.
Pa wala ba.
Manake wakati mwingine tunapotaka kuzijua hizi sauti guna, unaangalia uzito unaotumiwa katika kutoa sauti yenyewe. Kwa mfano, ukiweka mkono kwenye utosi na ujaribu kutamka zzz,
Na s
alafu na s, unaona sauti za inatoka na msepetuko wa nyuzi sauti, na hiyo inajibainisha kuwa sauti guna moja kwa moja.
ni sauti guna.
Kwa hivyo ile ingekuwa baba badala ya pa, au baka kwa maana ya doa badala ya paka. Kisha kwenye sentensi nyingine, alinunuliwa mbuzi na shangazi yake. Ni sentensi tata au sentensi yenye maana zaidi ya moja, lakini muliteua kutumia ile sehemu ya kitawe pekee. Ungeenda kwenye kitenzi alinunuliwa mbuzi na shangazi yake, kuna maana ya aliyenunua mbuzi alinunua ili huyu mtoto ale pamoja na shangazi yake, au aliyenunua mbuzi ni shangazi ya mtoto huyo. Kwa hivyo unaweza kupata maana nyingine zaidi kutokana na fahiwa ya upande wa kitenzi pamoja na mtendaji wa kitenzi chenyewe. Na nawapongeza kwa kazi mlioifanya. Shukran.
Asante sana, makofi kwa jaji wetu. Tuende kwake Malkia tusikie sauti yake jaji wetu. Asante sana.
Asante sana. Wanafunzi wamejaribu kwa uwezo wao, isipokuwa wakati wa mjadala kuna ule upande ambao ulikuwa unapinga. Ningewasihi ya kwamba ukipewa mjadala kama huo, unapaswa kutoa hoja zenu kibinafsi ama tofauti, kisha unapopinga unapinga hoja ambayo imetoka kwa upande mwingine. Unapata sisi tulikuwa tunapinga tu. Haya, kwa upande wa lugha Tumejaribu kwa uwezo wetu, na kile ambacho ningependa kuwahimiza wanafunzi ni kwamba wazingatie sarufi wanapojieleza, na vile tu mwenzangu hapa amesema, unapotoa maana kwenye sentensi ni tofauti sana na maana ya neno. Kwa hivyo unaangalia sentensi nzima na unaeleza maana tofauti tofauti kutokana na sentensi hiyo. Nawapongeza sana, kongole kwa kazi nzuri, na ni hayo tu. Shukran.
Tumpige makofi jaji wetu. Mtazamaji, siku zote tata zikishinda hazitatuki na zikitatuka haziongoki. Tukirejea tutazama katika suala la fasihi kwa kina, tusikilize wanafunzi hawa wamejiandaa namna gani. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Asante sana mwalimu Watuha, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, anafuatilia kipindi, anasema kinavutia sana. Asante sana Andrew Watuha kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Profesa pia Iribe Mwangi, tupo pamoja, anasema kipindi kinavutia, naendelea kufuatilia kutoka huku. Usuli wa babu yako Makali ni wenye utata. Mama yake alikuwa msichana wa Kijaluo aliyepewa jina la Kibukusu la Nambobi. Alikuwa katekwa nyara katika vita kati ya Wabukusu na Wajaluo mwisho mwisho wa karne ya 19. Akaozwa kwa Waisisi kama mmojawapo wa wake zake wengi. Lakini Waisisi alifariki akamwacha mamake babu yako akiwa msichana mdogo tena bila mtoto. Do, malezi gani haya? Katika panda shuka zake hayati mzee wetu rafiki yetu Profesa Ken Walibora, ambaye ni miongoni mwa waandishi arifu na maarufu, anaitoa sauti yake akisema, nasikia sauti ya mama, ambayo ni kazi yake iliyostahiki kuitwa tawasifu. Tawasifu iliyoangazia kipande kidogo halisi cha maisha yake mwenyewe. Ila kwa sasa tunaye. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Itafute, itathmini. Wewe mchapishaji, tunakualika kwenye sanaa ya Kiswahili tuweze kuchambua kazi zenu, tuweze kuchambua mwandishi wako hapa Sanaa ya Kiswahili KBC Channel 1. Hiki ni kipindi chako nambari 1 nchini. Hewa la siku zote Mswahili anakwambia palipo na wazee hapaharibiki jambo, lakini palipo na waheshimiwa siku zote hapaharibiki sheria pia katika bunge. Katika kimya chenu cha kuingia katika fasihi, naomba tuchambue Mapambazuko ya Machweo, kazi iliyoandikwa yenye mikusanyiko ya hadithi chungu tele. Leo tuangazie fadhila za punda. Yu wapi kiruka njia wako? Wajua yuko wapi? Uliacha mbachao kwa msala upitao, akakutunza nani? Atakutunza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi. Weka dondo hili katika muktadha wake kabisa. Jitambulishe, jina lako nani?
Jina langu ni Oliver David kutoka kidato cha nne Magharibi.
Asante Oliver.
Jina langu ni Michelle Gadhiga kutoka kidato cha nne Kusini.
Asante sana.
Jina langu ni Sharon Wanja kutoka kidato cha nne Baraka.
Asante sana Sharon. Upande huu.
Jina langu ni Excellence Ajala kutoka kidato cha nne Kaskazini.
Asante sana Excellency.
Jina langu ni Alicia Mbithe kutoka kidato cha nne cha kati.
Asante sana binti Aisha.
Jina langu ni Priscilla Makaya.
Tena?
Jina langu ni Priscilla Makaya.
Asante sana Priscilla, tuko pamoja. Yu wapi kiruka njia wako? Wajua yuko wapi? Uliacha mbachao kwa msala upitao, atakutunza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Tuanze na nani? Tuanze na chui ama simba? Simba.
Haya ni maneno ya mamake Luka. Anamwambia Luka wanapokuwa hospitalini baada ya Luka kupata ajali mbaya barabarani. Anamwambia kuwa kiruka njia wake alienda kumwona wakati mmoja peke yake, na alipoambiwa kuwa Luka hataweza kutembea tena, kamwacha.
Ehe, bainisha toni ya dondoo.
Toni hiyo ni yenye huruma ambayo inawasilisha hisia ya mamake Luka.
Barabara kabisa. Taja mbinu za lugha zilizotumika katika dondoo hili. David.
Mbinu ya kwanza ni mbinu ya maswali balagha,
Balaga.
kama vile yu wapi kiruka njia wako.
Yu wapi kiruka njia wako? Asante sana Daudi. Ya pili,
Utumizi wa hisia ambapo tunaona anamwambia kuwa fadhila za punda ni mashuzi, ambapo wametumia alama ya hisia.
mashuzi. Alama ya hisia, mshangao ama kimako, sio? Asante sana. Swali jingine, fafanua sifa zozote za mzungumziwa.
Ni mtiifu.
Mtiifu, thibitisha.
Lilia alimtii mumewe alipomwambia aache kazi yake akae nyumbani kuwapokea wageni wake.
Haya, taja sifa za shairi la utenzi.
Shairi la utenzi huwa na kina kimoja,
Huwa na kina kimoja, sifa ya kwanza. Sifa ya pili,
hurejelea mambo yaliyopita.
rejelea mambo yaliyopita,
Ina kipande kimoja.
ambacho kinaitwa
Ukwapi.
ukwapi pekee. Lina kipande kimoja ambacho ni ukwapi. Eleza umuhimu wa mashairi katika jamii yetu leo.
Shairi katika jamii husaidia wanajamii, huwaonya wanajamii kwa matendo mabaya wanayoyafanya.
Umuhimu wa mashairi katika jamii yetu leo.
Umuhimu wa kwanza ni kuwa shairi huburudisha.
Huburudisha.
Shairi hukuza na kueleza maadili ya jamii kwa jamii,
Asante sana. Maadili ya jamii,
hukuza utamaduni wa jamii,
hukuza utamaduni wa jamii.
huelimisha.
Naam, asante sana, piga makofi Daudi. Shairi ushawishi, shairi huburudisha, shairi huchochea, shairi huadilisha jamii, shairi pia hukemea baadhi ya maovu, ni chachu ya baadhi ya tabia katika jamii. Asante sana. Swali la mwisho, mishata ni nini?
Mishata ni mishororo ambayo haiwezi kujitosheleza katika shairi.
Asante sana, makofi kwake Daudi. Nyimbo zinazoimbwa katika jamii kwa minajili ya kusifu zinaitwaje hizo nyimbo? Kwa sauti, tumia mikrofoni.
Wasifa.
Zinaitwa wasifa.
Wasifa.
Zinaitwaje hizo nyimbo? Baada ya kupata kidokezo tena
Ni nyimbo za sifa. Za sifa. Sifa.
Sifa. Hizo nyimbo zinaitwa sifo. Hatuna budi kwenda moja kwa moja kwa majaji baada ya kusikiliza mchango wa wanafunzi hawa ambao fika wamejaribu sana katika sehemu ya fasihi, lakini kuna panda shuka katika sehemu fulani. Tuanze sasa na malkia wetu.
Asante sana, tunawapongeza wanafunzi wetu kwa kujizatiti kwa kazi ya fasihi andishi. Ningependa kurekebisha mambo machache yafuatayo. Unapoulizwa swali kuhusiana na muktadha, unapaswa kueleza tukio likitukia kabla, wakati wa dondoo na baadaye. Na kwenye maelezo yako hakikisha ya kwamba umewatambua wahusika na umeongea kuhusu mandhari ama mazingira ambapo tukio linatukia. Kisha kwenye dondoo, wakati umeulizwa swali na toni, toni huwa tunatumia kuonyesha hisia wakati mzungumzaji anapozungumza. Kwa hivyo unatoa hisia mbalimbali kama kutamausha, kuna chuki, kuna furaha na kadhalika. Kisha ukiongea kuhusu sifa za mzungumziwa, umeulizwa toa sifa za mzungumziwa. Sentensi ni mzungumziwa. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi kwanza unatambua huyo mzungumziwa ni nani kabla utoe sifa zake. Kwa mfano wetu mzungumziwa alikuwa Luka, kwa hivyo sifa zake ni bla bla bla. Haya, la mwisho ukiongea kuhusu upande wa ushairi, Utenzi, sifa za utenzi. Tunaelewa utenzi ni shairi lile ndefu kabisa ambalo linajaribu kuzungumzia historia fulani ama tukio fulani. Kwa hivyo sifa zake, shairi hili linafuatilia sana itikadi ama sheria za utunzi, ni shairi la kimapokeo. Haya, kwenye swali la kutoa umuhimu ama dhima au kazi ya fasihi ama kipengele chochote kile cha fasihi, unatoa kazi yake. Umuhimu ni unajiuliza, je, kipengele hiki kinasaidia vipi jamii? Tofauti sana na swali ambalo linahitaji sifa za kipengele hicho. Ukieleza sifa, sasa unajaribu kutoa hoja zinazobainisha kipengele hicho na kingine. Sawa sawa. Kisha tunaporejelea mambo na mishata kwenye shairi, neno hilo linamaanisha mshororo au shairi ambalo halijakamilika kimaana, na kinyume chake ni utoshelezi, lile shairi ambalo linajitosheleza ama linaleta maana kamili. Shukran.
Makofi kwake jaji wetu. Tusikilize toka kwake mwalimu Mjileo.
Maadamu hakuna ziada mbovu kwenye mshata, aghlab mishororo hii inapatikana katika mashairi huru ama yale ambayo mnayataja kama mashairi huni, yanapatikana hapo sana mishororo mishata. Na pia sifa nyingine ya utenzi ambayo tunaweza kuongeza ni kwamba utenzi huwa na kiishio kimoja, yani ile mizani moja ambayo ameitaja au kina kimoja ambacho ndugu Momanyi amekitaja kinaitwa kina cha bahari. Kwa mfano, ukimwona mwenzio afanya mambo yasiyo, mkanye hali iwayo, asaa akaridhia. Mkanye kwa taratibu, wambe naye kwa adabu, wala usione tabu kumuonya lenye ndia. Unaona pale mwisho imekamilika kwa kumuonya lenye ndia. Na afanya mambo yasiyo, mkanye hali iwayo, asaa akaridhia. Inakamilika kwa hiyo ya ya. Kwa hivyo hiyo ni sifa moja ya bahari ambayo inapatikana katika utenzi. Lakini nirejelee swali ambalo wameulizwa wanafunzi kujibu sifa za msemewa au sifa za mnenewa wa maneno. Kila mara jibu lako la kwanza liwe ni kumtambua huyo mnenewa. Usianze kutoa sifa tu kabla ya kumtambua ni nani huyo ambaye ni mnenewa. Sawa sawa. Kwa hayo naomba kuwashukuru kwa mawasilisho yenu.
Baada ya kusikiliza na kutoa mchango wao mkubwa zaidi wenzetu hawa, baada ya kusikiliza tathmini ya majaji hawa, ni wakati ambapo tunakuwa moja kwa moja katika sehemu ya burudani, sehemu inayopendwa sana, sehemu ambayo inaangukiwa sana, sehemu ambayo inashtuliwa sana, sehemu ambayo inavutia sana. Ni sehemu ya densi, kukata viuno, na hivyo basi rumba ikubalike. Je, itakuwa vipi? Sakafu na mpisha mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo awe basi ni kiongozi katika shughuli hii. Usiondoke. Hii ni Sanaa ya Kiswahili.
Ni weekend imefika, twende tukajirushe, kila siku maneno maneno, baby twende out leo, ah. Oya oya, kama vipi? Ni sehemu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili ambapo ni densi, lakini tutakaporudi tunafunga kazi. Hii ni Sanaa ya Kiswahili, usipime, ni wakati wa kujiashiria na nimeenda.
Wine, we are
Them afraid of me, them afraid, afraid of me, them afraid of me, them afraid, afraid of me.
I know you feel me right now. The best killing any you need me right now. I know, 'cause we burn them dead. One we are one, we will break them. And I know you feel me right now. The best killing any you need me right now. I know, 'cause we burn them dead. One we are one, we will break them.
Shout about me, then the story. Them afraid of me. Father bless me, them afraid of me. They need to be mad. Imposter need Christ to be mad. Them afraid of me. Father bless me, them afraid of me. You feel me right now? The best killing any you need me right now. I know, 'cause me burn at them dead. One we are one, we will break them. And I know you feel me right now. The best killing any you need me right now. I know, 'cause me burn at them dead. One we are one, we will break them.
Bien ouais, tout bagay mwen ka desann. En seul devise APK en ka défendre, appuyé, pa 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 craquer, appuyé, eh, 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 eh. Si mwen ka ouais, sa ou ka vo ba mwen. Parole plate, ça peut pas ka toucher mwen, appuyé, pa craquer, appuyé, eh, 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 eh.
I know you feel me right now. The best killing any you need me right now. I know, 'cause we burn at them dead. One we are one, we will break them. And I know you feel me right now. The best killing any you need me right now. I know, 'cause we burn at them dead. One we are one, we will break them.
La Azizi, mpe zawadi ajmaina, wape heshima. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Twasema shukran jazila. Imekuwa ni siku yenye fahari kubwa zaidi kwetu na siku ambayo wanafunzi wamekwisha itenda na kuafiki kuwa kila mwenye kipaji anacho na kila mwenye chema basi kibaya kimpotele. Imekuwa ni fahari kuu, twasema shukran jazila kwake Mwenyezi Mungu. Tumekuwa hapa tangu mwanzo wa kipindi mpaka tamati, lakini kumbuka huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed ambaye anakuambia huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Je, imekuwa vipi? Kama imekupendeza usikose kutuandikia aidha ripoti yako, aidha kutupatia pia maoni yako kupitia KBC Channel 1. Hapo chini ukiangalia pia kuna mtandao unatufuatilia kwa undani zaidi ili tukaweza kupata fikra zako. Iwapo una kipaji na unajisikia kurekodi nasi kwenye KBC Channel 1 ama siku zote katika KBC nyumba kubwa hii, KBC inakupatia nafasi kurekodi kipaji chako katika studio zetu za mashinani, studio zetu za Lang'ata, kuna studio zetu za Komarock hapa, kuna studio zetu pale sehemu za Kamulu, KBC Mala, kuna studio zetu Mombasa. Ukitaka njoo KBC, maskan ya mziki mororo na mazungumzo ya kuridhisha, utapewa sehemu za kurekodi. Kumbuka mpenzi mtazamaji, wiki ijayo muda mwingine kama huu tutakuwa kwingine. Je, itakuwa katika kaunti nambari gani? Je, itapendeza kuliko ilivyo leo? Asante sana wanafunzi kwa sababu ya taadhima na shule kwa mapokezi yasiyo kifani. Kumbuka, mbuzi tumemla leo, mkia tunamwachia nani? Jina langu ni Mathias Momanyi, kwa heri.
Momanyi, unajua huwa unanisumbua sana akili.
Ye baba.
Unanisumbua akili Momanyi.
Nani baba?
Wewe unasema kazi ya Mungu haina makosa. Nikafikiria kuna mtu amekufa.
Bana.
Na mtazamaji, hadi Jumapili ijayo. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kwaherini kwa sasa.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.